Oga Obinna, mahali imefika saa hii jo, surudi kusaidia watu, tulia tu. Juzi ulisaidia stupid boy akakuja akakutukana, tena umekuja umesaidia Shalkido, Wakenya wanasema umemtoa kafara. Oga Obinna man.
Niliwaambia Eric Omondi na Oga Obinna. Eh? Nilisema sijui ni venye mpatanangi na video zangu ama nini. Kwa hii dunia hata ufanye nini, people will still talk. People will still talk bad about you. People will still talk bad about you. Kwa sababu binadamu wote ama binadamu wengi wameumbwa kuangalia side negative ya mtu, not positive. So saa hii guys, saa hii naona kuna fala fulani hata simjui. Huyu msee ameenda tu kwa social media kublame Oga Obinna ati mbona aliachilia Shalkido badala ya kumpatia lift. Bro, wewe unaweza pingana na God? God amekupangia. What if Oga Obinna angempatia lift? Natoa tu, nauliza tu example, angempatia lift kumpeleka, then ajali ipatikane, alafu Oga Obinna survive, Shalkido aende. Haungekuwa na complain nyingine? Haungekuwa na kitu kingine ya kublame Oga? Si ungeanza, oh, Oga hata angemwachia tu jamaa aendeshe senke yake aende, mbona alimbeba, mbona alienda kumdrop? Now sasa ni blames kwa mtandao. Eh? Mbona Shalkido amebaiwa nduthi, alafu ndio hiyo nduthi imemmada, mnamtoa kafara, mna blame. Ni Eric Omondi alienda kuambia Shalkido ni aje, nataka nikubaie nduthi. Shalkido mwenyewe alikaa kwa social media akaomba usaidizi na akataja Eric Omondi na akaomba pikipiki na akapewa alichoomba, kwa sababu tu Eric Omondi ana moyo mzuri, moyo wa kusaidia. Oga Obinna ndio akamsaidia sehemu anaweza ama kulingana na uwezo wake. Kwani akisaidia alikuwa anajua vitu kama hivi vitatokea? Hakuwa anajua. Lakini katika dunia hii chochote ufanyacho, wengi wanaangalianga side negative, not positive. Wanangojanga tu uteleze kitu kitokee. Unaelewa? So sisi wacheni kutuhubiria. Kitu imefanyika imefanyika. Na mimi naaminianga mpango wa Mwenyezi Mungu huwezi kuupangua wewe binadamu. Na mimi kinye naamini katika maisha haya kila mtu ana siku yake na kila mtu ana type ama aina ya kifo chake. Sawa? So kijana ameondoka. Sasa hivi mnajifanya mnakea sana. Huu boys amekuwa hapa. Huu boys amekuwa hata akiomba hiyo nduthi. Nyinyi mlijitokeza. Mlikuwepo. Time hata aliomba kabla ifikie Eric Omondi, wengine wenyu mliona, mlikutana na video zake. Mliwahi kumreach. Huyu kijana ni msanii, alikuwa msanii talented sana. Aya, mziki wao ukarudi chini. Mliwahi consider kwa support warudi pale juu? Ama nyinyi mnangoja tu kitu ishafanyikia mtu ndio mje sasa mwanze kuongea? Tunafaa kuacha hii ujinga, tuache hii upuzi. Ni Eric Omondi na Oga Obinna. Sijui ni venye mpatanangi na hizi video zangu ama nini. Hivi vitu vya watu wanaongea saa hii mkivisikiliza, mtaacha kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi wenyu. Mtaacha kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi wenyu. So haya ni mambo ya kawaida, whether ufanye mazuri, whether ufanye nini, people will still talk. And wacha niwaambie, katika dunia hii mtu anaweza kufanya kitu kibaya sana, watu watamdefend. Mtu anaweza kufanya kitu kibaya, watu watamdefend. Hata nini itokee, watu watamdefend. Lakini wewe ukifanya kitu kizuri, alafu kosa litokee, utablemiwa. E.g., angalia kuna watu wana trending in a very good way. In a very good way. Brands ngapi zishai kuwatafuta kwa make ma brand ambassadors? Brand wangapi? Brands ngapi? Tuko na Kaluma Boy hapa. Ametrend tu venye anatekea mzazi wake ni nini. Watu wamejitokeza kwenda kumsupport nini. Umeona brand yoyote ikimfanya brand ambassador? Any brand imemfanya brand ambassador. Lakini wewe trend. Yeah? Trend tu na kitu chochote kibaya. Trend tu na kitu chochote kibaya kikupatie wave, kikupatie nini, vitu vingine ya ujinga. Uone kama utapata brand sai. Eh? So binadamu tunafaa to reason. Kila mtu ana wazimu zake, lakini kitu ina differ tu ni level ya wazimu wako. So sasa hivi mnaanza kublame ati oh, wamemtoa kafara, wamemtoa. Kwa hivyo nyinyi mnajua watu wanavyotoa wananga kafara, au sio? Tuache ujinga sometimes, we reason too. Mazee, hii kitu imenikatia. Mtu mzima wa akili zake anaingia kwa social media ku post. Tauna adabu.
Oh yeah, guys, brother Shalkido amefanyiwa interview na venye alikuwa anafanyiwa interview pale ameulizwa maswali okay, ni pole, lakini kuna hii trade yenye ina trade saa hizi, akaulizwa kama amepatana nayo, akasema hajui ni gani. Akaambiwa kuwa kuna the trade ya Oga Obinna kuwa ndio amemtoa kafara brother na like hiyo kitu ina trend sana kwa social media. Akaulizwa kama ameona ile video last time yenye walifanya Oga Obinna na Shalkido akimwekea mafuta kwa pikipiki. Akaulizwa kama hiyo video ameona something weird, cause watu wanasema kwa hiyo video, the last video, kulikuwa na something weird, okay? Yenye kila mtu haelewi ilikuwa nini. And I love this brother to Shalkido cause yani huyo kijana ameongea kama watu 10. Kitu ya kwanza amesema kifo iko kila mahali, kila mtu ajue hivyo. Alafu tena akasema kuwa brother yake ni time yake imefika. Kila mtu ako na njia yake ya kukufa, hakuna kusema ati ni kafara ametolewa cause Oga Obinna alijitolea venye huwa anasaidia watu wengi. That's the brother amesema hivyo, amejitolea venye huwa anasaidia watu wengi. And I'm here like, kama angekuwa anatoa na venye demu wa Facebook alitrade sana, si angemtoa demu wa Facebook kwanza kafara. Demu wa Facebook ametrade sana na yeye, angemtoa yeye kafara kwanza, okay? Yeah, so brother yake ameongea vizuri tena sana, na kila mtu nimeona pale akimpatia pongezi, akamwambia yani umeongea vizuri. Nimeona mpaka watu wengine wanamuuliza kama ameoa juu watu huku nje ndio wanaongea sana and they don't know about the family, they don't know what have been happening. Hakuna kitu, hata hawakumsaidia ile time yenye alikuwa na shida, but people are there just judging others, wakisema kuwa ati heri angeachwa tu akae venye alikaa. It's very sad guys, it's very very sad. For me it's just to wish the family well. Mtu akikufa saizi guys, Shalkido he's in the safe hands, 'cause kitu ya kwanza hizi mashida zenye si tumeachwa nazo hapa za kushinda kufikiria nani alimtoa kafara, ilikuwa aje, wengine wakiangalia video wanasema oh, kuna vitu yeye hayuko pale, yeye mwenyewe amepumzika, he don't remember about the mother, the father, venye aliachwa na mamake akiwa 2 months, hakumbuki kila kitu, hizo vitu zote hakumbuki. Kwa hivyo yeye ako tu mahali pazuri, amejipumzikia. And guys, tafadhalini acheni tuache hiyo ujinga. Like mtu amesaidia mahali, okay? Mtu amefanya kitu nzuri kwa roho moja, alafu sasa nyinyi mnakuja hapa ndio mnakuja matusi kusema oh, amefanyiwa azin, yani ametolewa kafara. You know, it's not good. We mwenyewe hukumsaidia, hakuna usaidizi wenye ulimpatia. Wengine wanasema hiyo pikipiki yenye alipewa na Eric Omondi ndio imefanya. Yes, hata kama angekuwa na pikipiki ingine ya mtu mwingine ama mahali angekuwa, angekufa tu. Kifo ya mtu ikifika, my friend, kifo ya mtu ikifika lazima atakufa. So guys, it's a very very sad news. Kitu yenye mi nasema familia tu Mungu awakumbuke. I know it's not easy, it's a very tough moment for them. Saizi wanajiuliza maswali. Saizi venye mambo mengi sana yana trend kwa mtandao kuhusu Shalkido. I know familia lazima wakuwe wako na stress. So Mungu awakumbuke in this very very painful and difficult time, mpaka wamulaze na Mungu awasaidie kukubali tu kuwa ameenda. And this life kila mtu atakufa. Hakuna mtu hata siku yako ikifika, my friend, kuenda utaenda. So kitu muhimu ni just to pray God na pia kutubu. Kama wewe uko na dhambi, unajua umefanya kitu mbaya, unatubu. Ndio time yako ikifika. Huwezi jua time yako itafika lini, but ni vizuri at least unakuwa unaambia Mungu akuforgive all your sins, ndio tena siku yako ikifika at least ukuwe on the safe side. So guys, mi nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.